Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, kanisa lako wewe ni lipi? Mbona una wanawake wengi we, mke wako wa ndoani yupi? Mbona una wanaume wengi we, mume wako wa ndoani yupi? Watoto wako ni wangapi? Mbona wengine umewakataa?
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa, umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee hatuwezi.
Tamasha letu la Pasaka ilikuwa tulifanya uwanja wa Taifa, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu, uwanja ule una matengenezo. Kwa hiyo tumehama kutoka kule uwanja wa Uhuru kuja katika viwanja vya Leaders Club kutokana na matengenezo yanayoendelea kutengenezwa kwenye viwanja vile. Kwa hiyo tamasha lipo kama kawaida. Tamasha litafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 4, na tamasha letu la Pasaka litafanyika katika viwanja vya Leaders Club. Maandalizi ya tamasha ya Pasaka yanaendelea vizuri sana. Waimbaji wengi wameshathibitisha kushiriki katika tamasha hilo. Tuna waimbaji wengi kama vile Faustine Munishi, tuna waimbaji wengi kama vile dadangu Upendo Nkone, tuna John Lisu, tuna Christopher Mwahangila, tuna waimbaji wako wengi tu ambao watashiriki kwenye tamasha la Pasaka. Wako waimbaji kutoka na nchi mbalimbali ikiwepo Rwanda, ikiwepo Kongo, ikiwepo Kenya. Kwa hiyo tamasha limeunganisha waimbaji tofauti tofauti. Na tamasha letu la kipindi hichi tumelileta katika utaratibu mwingine kwa sababu tuna muda zaidi ya miaka 8 hatujafanya tamasha la Pasaka. Kwa hiyo tukaona tamasha la kipindi hichi litakuwa tamasha la Pasaka tulifanye bure. Halitakuwa na kiingilio, litakuwa ni bure. Tamasha la Pasaka litafanyika katika viwanja vya Leaders Club hapa hapa Dar es Salaam, na hakutakuwa na kiingilio. Na tamasha letu la Pasaka ni la kusherekea sikukuu ya Pasaka, na pia litakuwa ni tamasha la kumshukuru Mungu kwa uongozi wake mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama huyu amechukua madaraka kwenye kipindi kigumu na ametuongoza. Wengi wameongea maneno mengi sana, lakini rais wetu Mama Samia ametuongoza kwa kipindi cha miaka 2 na tumeona uwezo wake, miradi mingi inaendelea, kila kitu kinaenda vizuri, tuna uhuru wa kuabudu, tunafurahi, tunaishi kwa amani na utulivu, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuna sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu kwa sababu nchi yetu ilipita kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tamasha letu hili litakuwa ni tamasha la Pasaka na la kumshukuru Mungu kwa miaka 2 ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo litafanyika Leaders Club, hakuna kiingilio, waimbaji watakuwa ni wengi. Nataka niwaambie Watanzania, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, andaa familia yako, njoo tusherekee sikukuu ya Pasaka. Tusherekee sikukuu ya Pasaka katika viwanja vya Leaders Club. Chukua familia yako, kila kitu kitakuwepo pale. Mambo yote yatakuwepo pale uwanjani. Wewe ukija ni kusherekea tu. Tamasha itaanza kuanzia saa 6 mchana, watu watakuwepo. Yaani ni furaha tu siku hiyo. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Dar es Salaam, shughuli zote, mambo yote siku ile ni Leaders Club. Ni Pasaka, ni Leaders Club. Tamasha Pasaka, Leaders Club, bure, hakuna kiingilio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Lakini ni timu Msama Promotions. Sisi ni familia na safari hii tumekuja kivingine. Ukimya wetu ulikuwa ni wa kujipanga. Tamasha la Pasaka lipo na watu wengi wanamfahamu Msama Promotion na wanajua kwamba inajulikana wazi kabisa kwamba tamasha la Pasaka miaka yote Msama Promotions ndio wanaofanya. Kwa hiyo nataka niwaalike watu wote. Hakuna kiingilio safari hii, ni bure kabisa. Siku ya mtoko unaojielewa. Unapiga, unauramba, unapiga pilau, unashiba, alafu tunakutana viwanja vya Leaders Club.
Kwa maelekezo zaidi, Leaders Club ni kama unakwenda Kinondoni makaburini. Ukifika maeneo yale, mtu yoyote ukiuliza tu nionyeshe viwanja vya Leaders Club, anakuonyesha kwamba pita hivi umefika, kwa sababu inakuwa ni karibu na hapo. Karibuni sana tarehe 9 mchana, karibuni sana Leaders Club. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu. Ni tamasha la Pasaka. Tunamshukuru Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani. Lakini pia ni tamasha la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu, Mama Samia Chuma. Amefanya mambo mengi. Mungu amemtetea, amemtia nguvu, na sisi tunaendelea kumwombea. Tunakutana kumwambia Mungu asante kwa miaka miwili ya mama. Mungu amemuonyesha njia, amemsaidia. Hata sasa sisi tunasema Bwana ni Ebeneza, amemsaidia mama. Na mimi nitakuwepo nikihudumu siku hiyo. Waimbaji wengi tu watakuwepo, lakini na mimi nitakuwepo. Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, kanisa lako wewe ni lipi? Mbona una wanawake wengi we, mke wako wa ndoani yupi? Mbona una wanaume wengi we, mume wako wa ndoani yupi? Watoto wako ni wangapi? Mbona wengine umewakataa?
Hayo yamekuwa tamasha la Pasaka tayari kabisa liko mbioni. Maandalizi tayari yako tayari kabisa. Uwanja tayari tumeshaupata, leaders kama wenzangu wametoka kuongea hapa, lakini pia waimbaji wote wamesha confirm kama ambavyo tumeweza kuambia tangu mwanzo kwamba tutakuwa na waimbaji kutoka Kenya, Rwanda, wote wamesha confirm waimbaji ambao tumeshawataja. Tayari waimbaji wa Tanzania na wenyewe wamesha confirm: John Lisu, Upendo Nkone, Christopher Mwahangila, Sifaidi Mwabuka, Jessica BM, Beatrice Mwaipaja, Ambweni Mwasongwe, pamoja na waimbaji kutoka Kenya kama Tumaini Akilimali kutoka pamoja na mwingine kutoka Kenya kama Faustin Munishi. Kwa hiyo waimbaji ni wengi sana, lakini pia kwenye maandalizi ya sound tumeshajipanga vizuri, tumesha confirm na kampuni nzuri kabisa ambayo itafunga muziki pale, lakini ikumbuke kwamba tamasha yetu ni bure, hakuna kiingilio. Kwa hiyo wahi pale, jilambe vizuri, njoo ufurahie, njoo umtukuze Mungu mahali pale. Leaders Club ni sehemu kubwa, ni uwanja mzuri, una usalama mkubwa, na Msama Promotion imejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba gari lako litakuwa salama, usalama uko vizuri kabisa pale Leaders Club. Kwa hiyo karibu sana, njoo toka na familia yako uje tusherehekee pamoja kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo njoo tumshangilie Kristo, lakini pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka miwili ya mheshimiwa wetu rais na kiongozi wetu wa taifa kwa ajili ya kutimiza miaka miwili ya ushindi kabisa katika taifa letu.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Zablon, ni mwakilishi wa kundi la Zablon Singers Tanzania. Kundi liko tayari kwa ajili ya kufika Dar es Salaam kwenye tamasha la Pasaka. Tunawaomba wapenzi na Wanaafrika Mashariki kwa sababu sasa Msama Promotion ameandaa tamasha la Afrika Mashariki. Pande zote watu wafike Dar es Salaam, mikoani tunawakaribisha. Zablon Singers tutakuwepo. Kuna vitu ambavyo tumewaandalia kwenye hili tamasha. Waje waone, kuna nyimbo mpya, kuna mambo mengi ambayo hawajawahi kuyaona.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa, umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee hatuwezi.